Si kuna mtu ananielewa? Yaani kuna mtu anakutana na vizuizi kwenye biashara mpaka anafika anasema, hii biashara yangu sasa hivi nimeona tu niendeshage hivyo hivyo. Jambo langu hili namna ninavyoenda nalo nimeona tuliendage hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kila napojaribu, yani nikijaribu kwenda namna hii nakutana na vikwazo vingi. Kwa hiyo nimeamua nilipeleke kwa mfumo wa namna hii. Nataka nikwambie usilipeleke kwa mfumo wa namna hii. Anza kulipeleka kwa jina la Yesu liende, na uliambie kabisa hautakwama tena kwa jina la Yesu. Wewe utaenda kama mbingu zilivyolikusudia. Kama Mungu alikukusudia mwaka huu ubarikiwe, nasema hivi, hawatazuia baraka zako kwa jina la Yesu. Kama mwaka huu Mungu alikukusudia uanzishe biashara, hautafeli kwenye hiyo biashara katika jina la Yesu. Kama mwaka huu Mungu alikusudia ndoa yako, hawatakwamisha. Nisikie amen ya nguvu. Hawatakwamisha. Kwa nini? Kwa sababu tumeshajua hivi vizuizi vinakuja kwa sura ya mwili, ila ni vya kiroho.
Amen.
Sasa nilipotaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, shetani alifanyaje? Alinizuia. Wakorintho, nisomee Wakorintho.
Neno la Mungu linasema, Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9.
Linasemaje? Ehe.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa.
Sikiliza, huyo huyo Paulo sasa, nimefunguliwa. Yaani unaweza ukawa na opportunity nyingi. Halo? Unaweza ukawa na yani fursa unaziona nyingi, lakini kuna namna, kuna vizuizi vinatokea. Ehe.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
Sikiliza anachosema, amefunguliwa mlango mkubwa sana wa kufaa,
na wako wengi wanipingao.
Alafu wanaomzuia, sema wanaomzuia wako wengi. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba Paulo alikuwa anaona ni yani mlango wa huduma uko mkubwa sana, si ndivyo? Mlango wa biashara Kariakoo ni mkubwa sana, lakini inapokuja vizuizi ni vingi navyo vinavyokupinga. Lengo la hivi ni nini? Havitaki ufike kule Mungu alikokusudia. Lengo la hivi ni nini? Ni kutaka usifanikiwe kwa kiwango ambacho mbingu zimekukusudia. Kwa kumbe tunahitajika kumwomba Mungu kwamba mwaka huu tunapouanza, kama ni biashara iende kama mbingu zilivyokusudia, kama ni matokeo yatokee kama mbingu zilivyokusudia, kama ni kazi izae matunda unayoyatamani, sema amen kwa jina la Yesu. Na hii itafanikiwa ikiwa tutamuomba Mungu kupambana nayo. Unajua, niliwaambia wale wa kwanza siku ya kwanza kwamba silaha za vita huwa hazitengenezwi wakati wa vita. Watu wengi tunafeli kwa sababu tunapigana, tunaanza kutengeneza silaha wakati tuko vitani. Wakati huyo unayepigana naye yeye alishajipanga. Halo? Kwa silaha za vita hazitengenezwi wakati wa nini? Silaha za vita zinatengenezwa wakati wa amani. Kwa nini tunaomba kukataa roho za vipingamizi? Kwa sababu tunajua tunakoenda tutakutana navyo, lakini kwa sababu tumeshavaa silaha lazima tuvipige, tuvishinde kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu mnanielewa vizuri? Watu wa Mungu mnanielewa? Vizuizi vinapokuja usivitazame kwa namna ya mwili. Vizuizi vinapokuja usivichukulie kawaida. Anza kuviona kwa jicho la rohoni. Anza kupambana navyo rohoni, kutokea rohoni, ili uyaone matokeo mwilini. Wangapi wanatamani kuanzisha mambo makubwa mwaka huu? Wangapi wanatamani kuanzisha mambo makubwa? Wangapi walioanzisha yanawatosha? Wangapi wanatamani kuanzisha mambo makubwa? Wangapi walionayo yanawatosha? Wangapi wako katikati hawaelewi? Tuanzishe, tusianzishe? Sikiliza, ikiwa unataka kuanzisha vitu vikubwa au una vitu vikubwa unataka viendelee, anza kupambana sasa na roho za vipingamizi. Mwambie Bwana, ninavaa silaha. Ndio maana sasa kusoma Wakorintho, Waefeso, nifungulie Waefeso 6 mstari wa 10. Na maadamu uko kwenye dunia, vipingamizi lazima vije, vizuizi lazima vije, ila Mungu ametupa kuvishinda. Waefeso 6 mstari wa 10.
Kwa hiyo, kwa nini tunapambana navyo? Tunahitaji kuwa hodari sasa katika Bwana ili tuweze kuvishinda kesho. Ehe.
6 mstari wa Hatimaye mzidi kuwa hodari
Wa 10. Ehe. Kwa hiyo kwa nini tunaomba sasa? Tunataka tuwe hodari katika Bwana ili vinapokuja vitukute tuko strong. Kuna mtu sijui ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa lengo la kuomba kukataa vipingamizi mbeleni, tunataka sasa tuwe hodari katika nani?
katika Bwana na katika uweza
Ehe. Na katika uweza wa nguvu zake. Kitakachotufanya tushinde sio akili tulizonazo, ni uweza tulionao katika Bwana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kitakachokufanya upambane navyo uvishinde sio kwamba unajua location nzuri ya biashara, no, ni ule uweza ulionao katika nani? Katika Bwana. Ehe. Kwa hiyo kinachofanya tushinde, tuombe sasa. Tunataka kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Anaendelea anasema hivi, ehe.
Vaeni silaha.
Kwa hiyo tunazivaa silaha sasa ili kukabiliana na vipingamizi. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Kuna mtu ana biashara anatamani iwe nzuri. Kuna mtu ana kazi anatamani iende vizuri. Vipingamizi vitakuja, lakini ukiwa hodari katika Bwana una uhakika wa kushinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Mpate kuweza kuzipinga, sema kuvipinga sasa.
Kuvipinga.
Sasa sema kuvipinga vipingamizi. Sema kuvipinga.
Kuvipinga.
Muwe hodari katika Bwana, mvae silaha ili muweze kuvipinga vinapokuja. Sawa sawa.
Amen.
Vinapokuja uweze kuvifanyaje?
Kuvipinga.
Ndio maana anasemaje tena?
Kwa maana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu. Sema sisi. Ehe.
si juu ya damu na nyama.
Si juu ya damu na nyama. Maana yake kinaweza kikaja katika mwili, ila upambanaji wako lazima uwe rohoni.
Amen.
Ndipo utakishinda. Kuna watu hawajanielewa.
Amen.
Kinaweza kikaja ni hasara ile ile, unajua ni ya kawaida, lakini usiitazame kwa kawaida, ndipo utakapoishinda.
Amen.
Ehe.
Bali ni juu ya ufalme na mamlaka,
Kwa hiyo kila kipingamizi nyuma kuna roho. Alo, nimesema hapo, kila unapoona vizuizi nyuma kuna roho, na hizi roho ziko zina chanzo chake. Kuna falme ambayo inazipa mamlaka kupambana na wewe. Ndio maana Paulo anasema hivi, mnatakiwa kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, alafu mvae silaha zote za Mungu, alafu ndipo muweze kuzishinda hizo hila au hivyo vipingamizi. Alafu anaendelea, sio hivyo tu, unachotakiwa sasa ujue unachopambana nacho. Wewe unaweza ukakiona katika mwili, wewe unaweza ukiona katika macho ya kawaida, lakini hiki nyuma yake yako maroho yanayofanya hiyo kazi. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa Paulo anasema vaeni silaha zote, sio za kwako, za Mungu. Angeweza kusema beba, kama unajua mahesabu calculate vizuri, lakini anasema vaeni silaha zote za nani? Za Mungu. Kumbe ushindi wetu uko katika uhodari kuwa na Bwana. Ili uweze kushinda mwaka huu, kuwa hodari katika Bwana, ndipo hakuna kizuizi kitakachokuweza. Bwana Yesu atusaidie sana. Malizia.
juu ya wakuu wa giza hili,
Kwenye hiyo biashara unayofanya, hilo unalolifanya, kuna spiriti ambazo ziko nyuma yake ambazo zina utawala kamili. Ngoja nikwambie, kwenye mtaa huo unaofanya biashara kuna wakuu wa mtaa huo. Tuchukue tu kawaida, mtaa unaoishi kuna mtendaji, kuna mjumbe, si ndivyo? Kuna mwenyekiti, si ndivyo? Si ndivyo? Maana yake kuna kesi zikitokea, anayehusika anaweza kahusika mjumbe tu, si ndivyo? Kuna kesi zinamhusu mwenyekiti, si ndivyo? Kuna kesi zitaenda kwa mtendaji, si ndivyo? Kwa nini hivyo? Hata ulimwengu wa roho pale pale unapofanyia biashara kuna wamiliki kwenye ulimwengu wa roho. Kama hauna nguvu hauwezi kutoboa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Hao ndio watakuwa vizuizi vya kukupinga wewe usifanye. Na mbaya zaidi, wewe unapigaga sana Umeshajitambulisha kwamba uko upande wa Mungu aliye hai, watafanya kila wawezalo wakupinge. Sasa ili uweze kuwashinda, lazima uwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo unaona unachopambana nacho, unapambana na majeshi. Yaani wewe mmoja, sema mimi mmoja, unapambana na majeshi ya pepo wabaya.
Mimi mmoja.
Na hao majeshi wanaweza wakawa ndio hao wa kufanya kila siku uwe unapoteza vitu. Na mtu mmoja akanifuata akaniambia, ilikuwa ni mwezi wa 11, akaniambia, baba, jana natoka Sabasaba, nimeemea vitu vyangu nikapoteza 5,000 kwenye bajaji. Akaniambia juzi, jana niko Sabasaba nimenunua vitu, wamenirudishia change shilingi 3,000 nikapoteza. Leo hii nimepanda bajaji, nafika kwangu wananidai nauli, nilikuwa na 5,000 nimepoteza. Unaweza kusema ni bahati mbaya. Kumbe nyuma kuna jeshi ambalo linapambana na wewe kuhakikisha unapoteza. Kuna vitego vingi sana kwenye ulimwengu ambavyo vinapambana na hatima ya mwanadamu. Ni vile tu watu wanachukulia kawaida. Kuna vingine vinapambana wewe tu, wewe hapo hapo usiwe na afya njema. Ndio maana jana tumeomba afya. Kuna wengine wanapambana tu ile ile nyanya zako zile sio zinaoza, panya wanaachilia panya. Shangaa kila umenunua sado, pange sado, na shangaa wametoboa nusu sado. Alafu na panya walikuwa wabaya, hali akamaliza. Anatoboa hii, toboa hii, na watoboagi mbaya. Nasikia tu ile ile ambayo unasema yani yeye nilitakiwa niweke juu, ndio ametoboa. Kwanza kusema ni panya, ni panya. No! Tazama kwenye ulimwengu wa roho, kuna roho ambazo zinafanya vile vitokee. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunahitaji kuwa hodari katika Bwana. Tunapopambana hivi leo, tunapoomba leo hivi, tunaomba Mungu atujalie nguvu za kushinda kesho yetu.
Amen.
Tunaomba Mungu atujalie nguvu ya kupambana yatakapokuja.
Amen.
Maana yatakapokuja yasikukute wewe uko legelege. Na Biblia inasema hivi, azimiaye wakati wa taabu nguvu zake. Wengine wanaelewa. Azimiaye, yaani unapozimia wakati wa matatizo, Biblia ikuchukuliwe kama shujaa. Inasema nguvu zako ni sio mimi. Kwa hiyo ukiona wewe matatizo yanapokuijilia, unajiita hata wewe na maafa, nguvu zako ni chache. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna vitu vinaweza vikawa vinaambatana mfululizo, vinatokea kwenye maisha yako, usivichukulie kawaida. Hizi ni roho kamili ambazo zinaachiliwa, na kila unapofika mwaka adui naye ana mikakati na kuhakikisha kila mtu anafuatiliwa kulingana na kile Mungu alichomkusudia mwaka huu. Ndio maana mwingine anasema huu mwaka bora uishe, nishajichanganya. Kuna watu wanasikia. Sikia, kuna mtu mmoja anasema mwaka bora uishe, nimeshajichanganya. Sasa kama mwaka mwezi wa leo tarehe ngapi? Ushajichanganya. Tuna siku ngapi zilizobaki? Leo tarehe 8. Ni 8. Toa 365. Kama ungejichanganya tu siku 8 hizi. Watu wa Mungu mpaka kuja kufika mwezi wa 12 wewe umechanganya, sio umechanganya, sio zimekuchanganya. Yaani wewe umejichanganya, umechanganyikiwa na umechanganyikana. Nini? Unatakiwa kuwa na maandalizi ya kupambana na vinavyokuja kiroho, sio kimwili. Ndipo utakaposhinda. Ndio maana kuna tofauti sana ya mtu ambaye anapanga bajeti kabla hela haijaja, sawa, na ambaye anasubiri hela ije apange bajeti. Hawa watu wawili hao, kuna mmoja lazima vitu vifanyike. Mtu anayepanga bajeti kabla hela haijaja, ikija hela inafuata mle alipopanga, huyu ana uwezo wa kufanikiwa. Kuna mtu naongea naye hapa, yaani ambaye anajua kabisa kesho nitapata 10,000. Katika 10,000 nitanunua dagaa wa 100, nitanunua 1, 2, 3. Kwa hiyo hela ikija inaelekezwa kwenye nini? Kwenye ile bajeti. Ni tofauti na mtu ambaye anasema ngoja hii ikisha kuja, kuna spirit zinaanza kuambia Umepita ABC. Na wewe mwenyewe umejiambia, Hujapita, wewe pita. Na unasikia ndani yako unasema kabisa utanishukuru mimi mwenyewe naye kushauri. Na unapita pale kweli unakuta kuna samaki mmoja amepakwa madude yani. Unasema maisha ni kula pamoja na kufurahi. Unasikia tushinda, kuna nafsi anasema hata uliza bei. Na shetani alivyo. Ukiuliza bei unaona mbona naimudu kabisa hii. Shilingi ngapi? 10,000. Ni 20,000. Tabaki na change. Mnaweka na tomato na kila kitu. Nifungie. Kwisha. Na hapo kabla ya hapo kulikuwa na vitu vingi ulivyokuwa unatamani kuvifanya, si ndivyo? Hiyo moja pia hivyo ni vipingamizi, havitaki ufanikiwe kule unapotakiwa kwenda. Ndio maana ni vizuri ni kusema naam, nikufundishe kitu. Ukiwa una malengo ya kufanya vitu na kuna hela ambayo unategemea ukiipata ufanye, ikishafika ipeleke kwenye vitu vile haraka sana. Vinginevyo kuna vingine vitakuja tutasikia. Hivi wewe umewahi piga mchuchumio ukaona ukitembea unatembea? Mimi naanza kusema ila kweli mimi napigaga bumunda tu. Kile chenye nani ndefu, sijaipiga kile kenye moja. Msema kweli na mimi nijaribishe. Nisikia wana wanaotembea. Alafu unatoka tu pale kutana na chinga. Amebeba kile kile. Anakuambia nikisema mimi tupia kwa mguu wako. Tupia. Na wewe unatupia, ukitupia nikisema utasema navutia biashara. Muulize tu hata anayepita huko. Muulize tu mimi nakaa pale. Na yule anayepita anakuambia dada kama alikupima yani.